Ya mashabiki wa Simba Sports Club. Bao la tatu kwa Simba, bao la tatu kwa Lunyas. Wanaofunga midomo ASEC Mimosas, wanaofunga midomo.
Haya, je, wataenda kuwafunga midomo na hao ambao wanaenda kutana nao weekend hii?
Siku zote ugenini sio parahisi, lakini uzuri ni kwamba ni 11 dhidi ya 11. Hata tukasema kwamba Gendarmerie watakuwa na mashabiki au vipi, lakini mashabiki hawaingii uwanjani. Wanaocheza pale ni wachezaji 11 au 11. Kwa performance lazima pia iwe ya kiwango cha juu, licha ya kwamba walipata ushindi wa magoli 3 dhidi ya ASEC. Nafikiri kwa kocha yoyote yule atakwambia hata ashinde goli 100 bado atakwambia kuna chumba bado cha kuboresha. Nafikiri pia atakuwa anaangalia wapi anaweza akaboresha kutokana na ile mechi iliyopita. Katika mechi yoyote kuna positives na negatives ambazo zinapatikana. Positive ni kwamba katika attempt tatu alizofanya Simba mechi ya kwanza zote ziliingia wavuni. Na wataangalia negatives zilikuwa wapi, wapi ambapo ASEC waliruhusiwa kurudi mchezoni, wapi ambapo ASEC kuna muda waliutawala mchezo, wapi ambapo walikuwa wanachelewa kwenye action ya mpira, walikuwa wadefend vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Pablo atakuwa anafanyia kazi, kwa sababu huwezi tu ghafla ukasema okay, tulimfunga ASEC 3, tumemfunga sijui Ruvu 7, basi ni perfect team. Ni lazima kuna details ndogo ndogo atakuwa anaziangalia, sehemu gani ninaweza nikaboresha ili timu iwe bora zaidi na zaidi na zaidi. Kama Ahmed alivyosema, maana yake wana siku takriban 10 huko huko atabaki kucheza mechi hizo mbili. Kwa hiyo ni lazima Pablo atakuwa anaangalia sehemu gani anatakiwa aboreshe, system gani ambayo nitatakiwa niitumie kwa timu husika, labda Gendarmerie wana kitu gani ambacho anaweza akanipa. Obviously sasa hivi atakuwa ameshapata angalau video kadhaa za jinsi mpinzani wake anavyocheza. Kwa hiyo ni lazima atakuwa anaangalia nguvu yao iko wapi, udhaifu uko wapi, na mimi wapi naweza nikaiboresha timu yangu zaidi, au aina gani ya wachezaji nitawatumia kutokana na mpinzani wangu jinsi anavyocheza, kwa sababu kila mpinzani ana mahitaji yake. Jinsi unavyomwangalia hatari yake ilipo na wapi kuna udhaifu, wewe unaweza ukajua kwenye kikosi changu mimi nina silaha za namna gani ambazo naweza nikazitumia kwa ajili ya kupata hayo matokeo. Kwa bado mimi ninaamini licha ya kwamba Simba saizi wanacheza vizuri, na sio tu Simba, timu yoyote duniani, sio Simba tu, timu yoyote duniani ambayo inafanya vizuri, basi huyo kocha lazima atakuwa anaangalia sehemu gani ya kuboresha, kwamba izidi kuwa katika kiwango kile kile, wasidrop tena, kwamba okay, tumepata matokeo chanya haya, chanya haya, chanya haya, okay, sehemu gani naweza nikaboresha tupate chanya zaidi na zaidi na zaidi, tusibaki pale pale. Kwa sasa hivi atakuwa anahitaji pia performance ya wachezaji iwe ya muendelezo, kwamba ni kama kuna wachezaji sasa hivi wana perform vizuri, kwamba atakuwa na demand sasa, hiki kiwango anachokionyesha naomba kizidi hapa, kisipungue tena na kimaintain pale pale. Kwa kama wachezaji 11 wa kwanza wana maintain, wale wanaotoka bench pia nao wanakuwa wanacheza vizuri, ghafla unakuta hata mazoezini performance levels zinakuwa nzuri. Kwa hata mazoezini performance levels zikiwa nzuri zaidi, kocha unakuwa na wigo mpana wa kuchagua kikosi na kubadilisha system mbalimbali, kwa sababu unakuwa na group la wachezaji wasiopungua angalau hata 18 ama 19 ambao wana perform vizuri. Kwa ni rahisi sana hata kubadilisha system wakati mechi inaendelea. Ni rahisi sana kubadilisha system kabla ya mechi, kwa sababu bado una wachezaji ambao tofauti tofauti ambao wana perform vizuri. Hiko ndo ambacho Pablo naamini sasa hivi atakuwa na demand kwa wachezaji, kwamba nimeshapata aina tofauti ya wachezaji ambao wana perform vizuri. Hopefully kwa hao ambao ilikuwa ni kama vile mguu ndani mguu nje, sasa hivi wameanza kuonesha kiwango kizuri kama Peter Banda ni option nyingine, kwa sababu kabla mechi na ASEC tulikaa hapa tuna discuss kwamba Dilunga ni majeruhi.
Yes, na anaenda kukosa mchezo huu hapa.
Yes.
Mugalu anakosekana pia.
Yeah. Kabla achana tu na hao maforward hao wanaocheza pembeni. Dilunga ilikuwa option ya kucheza pembeni, ilikuwa ni majeruhi kabla na ASEC. Morrison alikuwa bado hajarejea kwenye kikosi.
Kibu
Kibu majeruhi, alafu Chama ni kaptaidi hawezi kucheza.
majeruhi.
Kwa tukawa tuna discuss hapa options za Simba nini, tukawa mpaka tumefikiria kwa Jimson, tukawa tunafikiria labda anaweza akatu surprise kumchezesha kama nani bwana mdogo Israel, labda kama winga, au abadilishe mfumo au afanye vipi. Na baada ya Banda kuperform vile katika mechi dhidi ya ASEC, sio kwamba alikuwa na 10 chini ya 10 chini ya 10 kiasi fulani jinsi gani alivyoperform, Then ameendeleza vile kwenye mechi ya FA. Kwa ghafla sasa hivi na habari ya Sakho kwamba naye yuko fiti. Kwa ghafla sasa hivi anaweza akajikuta na Morrison amerejea.
Yes.
Kwa una Morrison, una Sakho, una Banda na wewe bwana mdogo tena Jimson pembeni ya uwanja. Kwa una options sasa hivi kama nne. Kwa unaweza pia ukamsubiria Dilunga taratibu taratibu apone, kwa sababu una haraka tena, kwa sababu tayari pembeni una watu wanne na kumsubiria pia na Kibu. Kwa inampa option zaidi, na kama alivyotaja hapo Ahmed, nafikiri ni wachezaji kama wawili tu watakosekana. Wawili watatu,
Watatu anakosekana Kibu Dennis, HD, Mugalu.
Kibu, HD pamoja na Mugalu.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kosa hao wachezaji watatu na wachezaji waliokuwepo, of course unaweza kuongeza na Chama kwa sababu yuko kapteni, hawezi kucheza hizi mechi, lakini bado kikosi chake kwa performance za wachezaji ni lazima waperform katika level ya juu.
Hawezi kucheza, yes.
Hii ni Afrika, unaenda kukutana na mpinzani ambaye hujawahi kukutana naye, hujamzoea, hujui jinsi alivyo. Kwa hiyo nafikiri performance lazima ziwe za hali ya juu sana mechi mbili zote hizo ugenini.
Nasir Khalfan.
Naam.
Ongezeko la mtukutu Bernard Morrison katika squad yenyewe ya Simba, maana alikosa katika mchezo uliopita kutokana na kuwa na matatizo haya ya utovu wa nidhamu, na inaonekana amewashiwa taa ya kijani, sasa yuko kundini. Experience yake itakuwa ina adi kitu gani ukilinganisha na kuimarika ama kuwepo kwa mabadiliko kwa mtu kama Banda? Ukimwangalia Banda ni kama ameshachangamka sana sasa hivi ukiangalia mechi iliyopita. John Bocco pia usahau kwamba na yeye ni amewasha moto.
Nafikiri kwa Morrison ni ngumu sana kutabiri, lakini nafikiri mtu yoyote tu atajibu kama nitakavyojibu mimi. Akiwa kwenye siku yake bora anaweza kukupa matokeo ambayo labda hata hukuyastahili kuyapata. Saa nyingine timu nzima anaweza isicheze vizuri, lakini yeye akiwa katika siku yake bora huwa ana uwezo wa kuamua matokeo kulingana na uwezo wake wa kucheza, ile individual yake performance yake huwa kama itakuwa nzuri. Ana uwezo wa kuchukua mpira na akafanya dribbling ya umbali mrefu, anaweza akachekesha walinzi kadhaa. Finishing yake akiwa katika siku yake bora ni nzuri. Pasi yake ya mwisho akiwa katika siku yake bora ni nzuri, lakini kama itatokea hiyo siku utakuwa kuna vitu tofauti kwake, anaweza akakudisappointed pia. Kwa hiyo kama atakuwa kwenye siku yake ni nzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akakupa matokeo kwenye moment tofauti tofauti, either iwe set pieces playing anaweza akakupa matokeo, ama opening playing anaweza akakupa matokeo. Kwa hiyo inategemea na yeye mwenyewe Morrison, hiyo siku imemjia vipi. Kama itakuwa ni siku yake bora, naamini ni mchezaji ambaye anaweza akakupa matokeo kwenye moment tofauti tofauti.
Yeah, nilikuwa nawatazama hawa Gendarmerie safari yao katika michuano hii ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kabla ya kuja kwenye kombe la shirikisho huko barani Afrika walitoka katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi yao ya kwanza walicheza na Ahly ya Misri pale wakiwa nyumbani walitoka 1-1. Hii inaweka taswira wakiwa katika uwanja wa nyumbani wana ubora kiasi gani na wakiwa katika uwanja wa ugenini wana ubora kiasi gani. Wakaenda Egypt pale wakala 6-1, 6-1. Baada ya hapo wakaja kucheza na DC Motema Pembe hii ya DRC Congo huko, na mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani walishinda bao 2-0, lakini mchezo wa ugenini wakafungwa bao 1-0. Baada ya hapo wakaja kucheza na RS Berkane wakala 5-3 ugenini. Kwamba kila unapata picha gani hapo?
Wanaweza kufunga magoli.
Ndio.
Yeah, kwa sababu katika mechi zote hizo hakuna mechi ambayo wameondoka kapa.
Ndio.
Labda na Motema Pembe ambayo alicheza
Ya hiyo goli 1-0, lakini katika mechi zote hizo zilizozitaja hapa wana uwezo wa kufunga magoli, na kwa timu hiyo pia inafunga magoli, lakini pia wanaruhusu magoli mengi sana.
1-0.
Au idadi ya magoli 12 walioruhusu na magoli 6 waliofunga, unaona kama magoli, idadi ya magoli wanayodaiwa. Na nafikiri ilikuwa hapa Jumatatu, yes, ilikuwa na Edo hapa, tukawa tuna discuss kwamba mechi yao ya kwanza kwenye kundi hiyo waliofungwa 5-3.
Ndio.
Wamefungwa 5 lakini wameweka wavuni magoli 3 pia.
Yes.
Wanasema yani uwezo wao kufunga magoli, na hapo wako ugenini kwa RS Berkane. Kwa hapa nikawa na hoji na Edo ni kwamba wana uwezo mkubwa wa kufunga magoli au Pia safu ya ulinzi ya RS Berkane haiko vizuri sana. Na kwangu mimi hapo napenda nichukue hiyo la kwanza. Haijalishi safu ya ulinzi ya timu pinzani iko mbovu kiasi gani, kufunga goli kazi bro. Yaani hata uende mchangani mkutane watu ambao hawamfundishwi mpira, kufunga goli ni kazi sana, kazi kweli kweli.
Sio kazi nyepesi.
Yaani haijalishi nani anayezuia. Hata tuende saizi hapa tukacheze bonanza, yani ni watu ambao hatufundishwi mpira, tunaenda hapa tufanye.